Nabi apewa masharti mazito ligi ya mabingwa Afrika. Wakati mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakijiandaa kuiona timu yao ikishiriki kwa mafanikio katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, imebainika kwamba kocha mkuu wa kikosi hicho Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, amepewa masharti mazito na uongozi wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na huenda kama hatatimiza masharti hayo akapoteza kibarua chake ndani ya kikosi cha timu hiyo. Na mtazamaji wa Spotika Online TV, nikukumbushe tu kwamba kocha Nasreddine Nabi huu ni msimu wake wa pili akiwa na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans aliyojiunga nayo misimu miwili iliyopita, huku msimu uliopita ukiwa ndio msimu wa mafanikio makubwa zaidi kwa upande wake, ambapo alifanikiwa kuiongoza klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kumaliza ukame wao wa makombe ya misimu minne, ambapo aliongoza kikosi cha timu hiyo kushinda mataji matatu ambayo ni taji la ligi kuu soka Tanzania bara, taji la kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, lakini pia taji la ngao ya jamii. Mataji yote hayo yakiwa yametoka mikononi mwa wapinzani wao wa jadi ama watani zao wa jadi, klabu ya soka ya Simba. Lakini licha ya kuwa na mafanikio makubwa katika michuano ya ndani, Nabi alishindwa kwa kiasi kikubwa sana katika michuano ya kimataifa, ambapo ikumbukwe akiongoza Yanga katika michuano hiyo kwenye msimu uliopita wa 21-22, kocha Nasreddine Nabi aliondolewa katika hatua ya awali ya michuano hiyo na Rivers United ya Nigeria baada ya kupoteza michezo yote miwili, yaani ule wa hapa Dar es Salaam wa 1-0, lakini pia akipoteza mchezo wa ugenini kwa bao 1-0 kule nchini Nigeria katika Port Harcourt. Sasa katika hilo viongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambao wamepania kufanya vizuri kuelekea msimu huu wa 22-23 katika michuano hiyo, wamempa masharti mazito kocha wa timu hiyo ili kuhakikisha anafanya vizuri kwenye michuano hiyo, la sivyo huenda tukashuhudia akiondolewa katika nafasi yake. Ikumbukwe pia ya kwamba Yanga msimu huu wa ligi kuu, wa ligi ya mabingwa Afrika wataanzia katika mchezo wa kwanza ugenini dhidi ya Zalan ya kule Sudani ya Kusini, timu ambayo pia tetesi zinaeleza huenda mchezo wao wa kwanza ukafanyika hapa Dar es Salaam kutokana na kuto kuwepo kwa viwanja ambavyo vinakidhi vigezo vya CAF, ama michezo yote miwili huenda ikapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam kutokana na kuto kukidhi vigezo kwa timu hiyo ya Zalan ya Sudani ya Kusini. Sasa nikwambie tu kile ambacho uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kupitia kwa CEO wao ama ofisa mtendaji mkuu wao ambaye anakaimu nafasi hiyo, Simon Patrick, ambaye nikukumbushe tu kwamba amekaimu nafasi hiyo baada ya kuondoka kwa aliyekuwa ofisa mtendaji mkuu wa kikosi hicho Senzo Mbatha Mazingisa. Sasa Simon Patrick akizungumza na chombo kimoja cha habari hapa nchini, aliweka wazi ama alisema ya kwamba wamejipanga kufanya vizuri kwenye michuano hiyo, ambapo wamempa kocha Nabil sharti la kuifikisha timu hiyo katika hatua ya makundi. Patrick alisema kuondolewa mapema msimu uliopita kumewafanya kujifunza mengi, hivyo wameamua kumpa Nabi malengo ya kuhakikisha anaifikisha timu mbali zaidi. Nitanukuu kile ambacho alikisema Simon Patrick ambaye anakaimu nafasi hiyo ya uofisa mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha club ya soka Dar es Salaam Young Africans. Anasema, najua wengi watasema kumpatia malengo kocha ya kutufikisha hatua ya makundi ni kama malengo yapo chini sana.
Lakini ukweli ni kwamba tunalazimika kufanya hivyo ili kuendana na hali halisi. Ukiangalia msimu uliopita tuliishia katika hatua ya awali, jambo ambalo sasa ni vema kuanza taratibu. Hata kama kocha akivuka malengo kwetu itakuwa ni faida kubwa zaidi. Ndicho ambacho alikisema Simon Patrick, kaimu CEO wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mtazamaji wa Spotika Online TV, niendelee kukukumbusha kwamba Yanga ni miongoni mwa zile timu nne ambazo zinakwenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa katika msimu huu wa 22-23, ambapo Yanga pamoja na Simba hizo zitakuwa ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ile ya ligi ya mabingwa Afrika, huku Azam FC pamoja nao Geita Gold FC wao wakiwa wanaiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika ama michuano ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Sasa kama ambavyo nilikuambia hapo awali, kocha Nabil Nasreddine Mtunisia huyu ana kibarua kikubwa cha kuhakikisha anaiongoza Yanga kwenye mafanikio ya kufikia angalau katika hatua ile ya makundi ya michuano hiyo. Ikumbukwe pia Yanga imefanya uwekezaji mkubwa kupitia usajili wa mastaa wapya ama wa majembe mapya katika kikosi cha timu yao, ambapo wamemsajili nyota wa kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso Stephane Aziz Ki kama miongoni mwa maingizo mapya ndani ya kikosi chao. Lakini pia ikumbukwe Dar es Salaam Young Africans wamekamilisha usajili wake Bernard Morrison ambaye amejiunga nao akitokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, huku pia wakiwa wamekamilisha usajili wake Lazarus Kambole, mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia ambaye alikuwa akikipiga ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs ya kule kule nchini Afrika Kusini. Lakini pia Yanga wamekamilisha usajili wake Joyce Lomalisa, mlinzi wa kushoto ambaye ni raia wa kutokea nchini DR Congo, bila kumsahau nyota Gael Bigirimana, nyota ambaye amewahi kucheza soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Newcastle ya kule nchini England. Sasa je, unadhani malengo ya uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kumwambia kocha mkuu wa kikosi chao Nasreddine Nabi kuhakikisha angalau timu hiyo inafika katika hatua ya makundi ni malengo halisi kuendana na ubora wa kikosi chao, ama ni malengo madogo zaidi kulinganisha na vile ambavyo kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans unavyokitazama? Una nafasi ya kutuambia kupitia comment hapo chini. Endelea ku like na ku share content zetu, lakini pia kama bado hauja subscribe, bonyeza alama ya nyekundu hapo chini ambayo imeandikwa maneno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati ambapo zitakuwa zinakufikia ama kila wakati zinapokuwa zinatoka. Ikumbukwe tu Spotika Online TV ndiyo kituo chako bora kabisa na cha kuaminika cha taarifa moto moto za burudani na michezo.